Ni wakati gani sahihi ambao mtu anatakiwa kukaa kwenye uchumba ili kujua kwamba huyu ni mtu sahihi? Wewe ulimuona?
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka tuanze hivi.
Ehe.
Unaposema kukaa kwenye uchumba unamaanisha nini kukaa kwenye uchumba? Kwa sababu ninavyojua mimi kukaa, mtu uliosema ni mchumba wangu uwe unafahamika kwao.
Mhm. Mhm.
Ulishapelekwa wakasema huyu mtu wewe tunakukubali, ukakubaliwa.
Mhm.
Kwa sasa tunaongelea issue ya mahari. Yaani tukisema huyu ni mchumba wa mtu, ina maana watu wengine wote kaeni pembeni, huyu ana mwenyewe sasa hivi ambaye anajulikana, mimi najulikana kwenu na wewe unajulikana kwetu. Hii issue ishafahamika kifamilia. Sasa kama imeshafahamika kifamilia, tunakaa hapo tunangoja nini? Lakini kama tukirudi nyuma tukisema labda kudate, kwamba watu labda wako kwenye mahusiano ambayo hayajulikani kwa wazazi, bado wanachunguzana, hiyo ni kitu kingine.
Mahusiano. Ehe.
Na mimi ninafikiria kwa upande huu, kama tunakaa miaka 2 au mmoja tunachunguzana, unatumia vigezo gani kunichunguza? Na kama umekaa na mimi miaka 5 alafu baada ya miaka 5 ndio unaniambia kwa kweli baada ya uchunguzi nimeona hatuendani. Yaani baada ya miaka 5 ndio unakuja kuniambia uchunguzi wako hauendani. Hapo unaona kunakuwa kuna ukakasi kidogo. Mimi nadhani tufanye hivi. Kama tumeshachumbiana kama ulivyoisema, labda kama tutairekebisha, lakini kama tumeshachumbiana, maanake wazazi wanajua, tusipotezeane time hapa. Tumalize issue, twende tukavumiliane mbele.
Mimi kwa upande wangu, kwa haraka haraka, Madevu, siamini katika neno mtu sahihi. Kwa maana ya kwamba unachagua kile ambacho unaweza kuvumilia.
Now.
Sijui mnaelewa? Madevu ametangulia amesema there is nobody perfect. Absolutely. The only perfect being or person in this world and out of this world is God himself. He's perfect on his own. But binadamu sio perfect. Ina maana wewe ambacho sio sahihi kwako kinaweza kuwa sahihi kwa mwingine, na ambacho ni sahihi kwa mwingine sio sahihi kwa mwingine. That means you get to understand there is nothing like a perfect person. Unachagua ngoma yako ya kucheza. Utaka kucheza kihehe, utaenda kutafuta ngoma za kihehe. Kwa maana hivi, kuna mtu mmoja ambaye nampenda na nasikilize sana. Alisema kinachokushinda wewe kinaweza kisimshinde mwingine, na kinachomshinda mwingine kinaweza kisikushinde wewe. Kwa maana hivi, kama Madevu anaweza kaona akiwa kwenye mahusiano au chumba na mtu akasema huyu ameanza kunicheat kwenye mahusiano, siwezi kuwa naye. For me, cheating is not a big deal. It's not a deal breaker for me. Sio tunaelewana hapa napo kwa point yangu mimi. Kwa mimi naona kitu cha kawaida, lakini ukinitukana, ukanidharau, hiyo sio dharau, ukaleta dhereu. Kuna dharau na dhereu, kuna kiburi na kiburi. Mimi hivyo vitu viwili, I'll walk away from it. Lakini kwa mwingine, dharau na kiburi, it's not a big deal. Yeye hata ukimtishia, unasema mpigaji huyu, siwezi kukaa naye. Mwingine kwa mwanaume akiona mwanamke labda ni mvivu, yani kwenye mahusiano tu anakuja kuona huyu, yani hata basi hata kukaa nyumbani basi hata kushikashika vitu yeye wala anaona huyu siendani naye huyu. Alafu kuna mwingine yani upike usipike, wewe fresh, ufanye usafi usifanye usafi, yeye fresh. Yeye anataka amani. Kwa mimi ninaona hamna kitu kama muda sahihi au mtu sahihi. Ninaweza leo mimi kama Suzette Mackenzie nikakutana na Pastor Jeremiah. See, I met him last week. Si ndio? Tukataniana hapa kidogo. Let's say tukatoka pale nje tukataniana, tukabadilishana namba, nika spend night 1 or 2 days, and then something just sparks. And just 1 month I can feel that he's the right person. Na mkashangaa tunaona mwezi wa 6 hapa. Watu mkawa mnashangaa, hey, jamani jamani jamani, ndio hivyo imekuwa. Kuna mwingine atabidi achukue miaka 2, mmoja kujua kama ni mtu sahihi. Wakafanyaje? Wakafunga ndoa. Mwingine Hahitaji hata mwezi. Siku hii wanasema wanaume wanajuaga ndani ya siku hii. Eti ni kweli wanaume mnajuaga? Siku moja ukikutana na mtu unajuaga? Sio wote. Kwa kuna wanaume ambao wana jicho kali. Wanaona kwa darubini kali. Ambao wanaweza kuona, wakiona tu wakimwangalia anajua this is my wife and I'm going to get married to her. So that is my opinion.
Naam.